Ririkanie uria twaugaga tugika siasa, twaugaga Ruto, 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 tucokere uguo, tucokere Ruto, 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 Ruto. Tumaririkanie kwamba sisi wote hatutoki kwa serikali na tutakaa kwa serikali. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, thank you.
Happy new month mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamisha yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, nataka tuangalie vile naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki anaendelea kuaibika ama kupata aibu upande wa Mlima Kenya. Jana Profesa Kithure Kindiki alikuwa kaunti ya Nyeri, na mtazamaji wangu, kuna mambo mengi sana ambayo yaliweza kujitokeza pale. Nataka tuangalie vile alipokelewa, vile watu walikuwa wanamwambia wakati anazungumza, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Jambo la kwanza kabisa nataka tuzungumzie kuhusu Profesa Kithure Kindiki alizungumzia kuhusu vile William Samoei Ruto alipigiwa kelele upande wa Embu na akalalamika sana kuhusu gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, na akamwambia kwamba alifanya makosa kubwa kuhakikisha ama kuangalia President William Ruto akipigiwa kelele upande wa Embu. Lakini hapo hapo gavana wa kaunti ya Embu akaamua kumjibu Profesa Kithure Kindiki na akamwambia kwamba wewe umeshindwa kufanya homecoming yako upande wa kaunti yako ya Tharaka Nithi kwa sababu unajua kwamba watu watakuaibisha, lakini unazungumzia kwamba eti nilifanya makosa William Ruto kupigiwa kelele kwa kaunti yangu, wakati wewe mwenyewe umeshindwa kabisa kufanya homecoming upande wa Tharaka Nithi kwa sababu unajua kwamba watu watakuaibisha. Nataka kwanza, hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, utazame hii video yake Profesa Kithure Kindiki akizungumza upande wa Nyeri, alafu uiangalie vizuri mtazamaji wangu hiyo video, uangalie ni watu wangapi wako pale, lakini pia uangalie ni kina nani ama ni watu wa kiasi gani ambao wanashangilia wakati Profesa Kithure Kindiki anazungumza. Kumbuka kwamba jana kuna hizi picha zilitrend sana katika mitandao zikionyesha, mtazamaji wangu, zikionyesha vile watu walikuwa wamebebwa na magari wakipelekwa mahali ambapo Kindiki anaenda ili kuhakikisha kwamba angalau hataweza kupata aibu. So wale watu ambao walikuwa wanaona pale mbele wanainua mikono wanapiga piga makofi, hawa ni wale watu ambao waliletwa na gari. Kwa sasa mtazame kidogo Profesa Kithure Kindiki vile alizungumza, alafu uangalie vile watu walikuwa wana react wakati anazungumza.
Jenga masoko zaidi ya masoko 400 katika Jamhuri ya Kenya. Na hapa Nyeri kuna masoko yanajengwa sasa hivi. Na tutakuja siku ingine kuinspect progress of the various markets that are being built in Nyeri County in every constituency. And when those markets are complete, we will go and request His Excellency the President to come and open those markets. Tutaendelea na hiyo mambo ya ujenzi wa nyumba, inasaidia idara ya manyumba na ujenzi kukua. It is contributing to the growth of our housing and constructing sector. But it's also providing jobs to our young people. Kuna vijana wengi katika taifa la Kenya, tuko na kati ya vijana 160,000, 160,000 na 250,000, between 160 and 250,000 young people who are working in the various affordable and social housing projects across the country, including here in Nyeri. Uchumi sasa umeanza kuimarika, na yale mambo yalikuwa yamekwama kwa sababu ya athari za COVID-19. Sasa rais amekazana, mambo ni thabiti, sasa ni kusonga, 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 kusonga na maendeleo. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ni kusonga na maendeleo. Ni kusonga na nini? Kusonga na nini? You handle the fundamental and basic issues first. And therefore the president was addressing inflation, cost of living, cost of fuel, stability of the shilling. Lakini sasa kwa sababu uchumi ni thabiti, tuko na pesa ya kujenga barabara. Na sio barabara tu. Unajua kuna barabara nyingi tutajenga hapa Nyeri County. Nitarudi, ziko nyingi, nitarudi kuangalia vile zinaendelea. Ndio wakati zitakamilika, Sasa niende niambie rais.
So mtazamaji, kuna jambo moja hawa watu wa Kenya Kwanza wameshindwa kukubali kwamba Mlima Kenya imeenda kabisa kabisa kabisa. Mlima Kenya ilienda na Rigathi Gachagua. Kindiki pamoja na William Ruto wameshindwa kuamini kwamba Mlima Kenya imeenda, na William Ruto amempea Profesa Kithure Kindiki kazi ya kuhakikisha kwamba amerudisha Mlima Kenya. Lakini hiyo itakuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu ukiangalia vizuri, mtazamaji wangu, muda ya watu wa Mlima Kenya inaonyesha wazi kwamba hawako tayari hata kwa dawa kurudi kwake William Samoei Arap Ruto. Na hii ndio sababu ambayo huwa anasema kila wakati kwamba Profesa Kithure Kindiki anafaa kuchunga sana, kwa sababu vile namuelewa William Samoei Ruto hatakubali kumchukua running mate kutoka upande wa Mlima Kenya wakati anaona watu wa Mlima Kenya hawamtaki. So William Ruto atachukua running mate sehemu tofauti kabisa, na mwisho wa siku Profesa Kithure Kindiki atakuja kuachwa kwa mataa vile Rigathi Gachagua aliachwa na William Samoei Ruto. Angalia mtu kama gavana wa Embu, Cecily Mbarire. Yeye ndio alikuwa, kulingana na Cleophas Malala, Cecily Mbarire yeye ndio alikuwa anazingatia sana Gachagua aondolewe kwa ofisi. Saa hii yeye ndio unaona kwamba vita imeanza kumrudia, kwa sababu ukisikia Profesa Kithure Kindiki amezungumza maneno ambayo alizungumza kwamba rais alipata aibu kubwa kupigiwa kelele upande wa Embu, hiyo sio Kindiki alikuwa anazungumza. Huyo ni William Samoei Ruto alikuwa anazungumza kupitia kwa Profesa Kithure Kindiki. Alikuwa anamtumia onyo gavana wa kaunti ya Embu. So mtazamaji wangu, ujue kwamba gavana wa kaunti ya Embu anytime from now anaweza akatolewa kwa nafasi ambayo anashikilia, na mtazamaji wangu, hivyo ndio kutakuwa kunaendelea sasa. Kithure Kindiki vile vile, Kimani Ichung'wah hivyo hivyo. Mwisho wa siku watakuja kuregret na kujuta ni kwa nini waliamua kumpiga Rigathi Gachagua wakamtetea William Samoei Ruto, kwa sababu William Ruto nia yake ni kuweza kumaliza mambo ya watu wa Mlima Kenya kabisa. Tuko hapa tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe mwaka wa 2027, lakini niko na uhakika 100% kwamba William Ruto hakuna vile atamchukua Profesa Kithure Kindiki kama mgombea mwenza wake mwaka wa 2027, kwa sababu anaona kwamba hana influence Mlima Kenya, eh? Hata akimobilize watu na kulipa hawawezi wakatokea, lakini Rigathi Gachagua akitokea tu wanajitokeza bila kulipwa, bila kuwa mobilized, bila chochote. Sijui na maoni gani mtazamaji, ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.